Asante sana, nashukuru sana kwa kupata wakati kwa kuzungumza mambo kama hii ya mshangao. Kwa majina naitwa Mayele Mloja Rashidi Kanyama Kadogo Mutu Kabambi. Mie ni mzaliwa wa Fizi. Mie ni mzaliwa wa Fizi. Mie nilitumika mu FARDC kuanza mwanamsisi mpaka kufikia mu 2020, ndo wakati mimi nafukuzwa na Wanyarwanda. Wanyarwanda walinikosesha amani, na hapa Uvira ndio nilikuwa nikitumika natumika msekteri ya Kabulambo, natumika Bukavu, Walungu, ningali mu FARDC, lakini nilikosa amani kupitia bale Banyarwanda wenye kuwa mserikali ya Kongo, mnawaita ni Wanyamulenge, na ile ndio makosa yetu. Kuliko kusema wazi, tunapenda tuseme uongo. Kongo hamuna Mnyarwanda, hakuna Mnyamulenge. Mnyarwanda mwenye kuwa Mkongo ni ile mnaita Mnyamulenge. Sasa ule Mnyamulenge wa leo mwenye kutatiza Kongo ni nani? Unijibie ni nani? Ana Mnyarwanda Mnyamulenge. M23 analeta anakuja na nani? Si anakuja na Wanyamulenge wenzake. Mtapenda mdanganye watu juu ya nini? Ile nafunika pale. Nagusia na ninaanza na neno la kushukuru mea mdogo wa Uvira. Tunakushukuru. Mungu akubariki. Bahati, kuna bahati ya mtu, kuna bahati ya mtu na kuna ukosefu wa bahati. Mie kama nilifika hapa Uvira, mie nilichaguliwa nije nikaongoze hapa Uvira kufunga mpele de la Ruzizi. Nilikuwa kwangu Lusambo Swima, nikapata wito, umechaguliwa kwenda kukingia manjia ya Uvira kutoka Bukavu. Sikukuwa ndani ya kuchaguliwa mimi, nikapata kikaratasi, umechaguliwa na Kashumba. Kashumba iko humo, nadhani iko ndani ya foro kule. Na wakati nilifika hapa Uvira, tulifanya kikao na meya wa mji wa Uvira, Kikilele wa mbele ya huyu baba yangu mwenye alisema maneno ya kujenga. Alifanya kikao cha kuunda kamati inayoitwa kamati ya effort de guerre. Nadhani mnaifahamia effort de guerre, inaitwa ndio nini? Msaada wa vita ya wapambanaji. Wakati tulikala naye tukamalizia vitu vyote, tukaona tumekutanana na mwanaume na tutashinda adui. Hatukuyua chemekuwa ndani ya mzee wetu, shefu wetu, meya wa ya nchi ya Uvira. Alitupatia saki 100 za bunga zenye hazina mboga. Alitutumana tuende kwenye mstari wa vita Kamanyola.
Mie nilienda Kamanyola, nilitembea kwenda Kamanyola na miguu, sikupewa hata pikipiki. Tulienda na mabunda yenye haina mboka. Kufika pale Luvungi, kesho yake jeshi la taifa linakimbia kutoka Bukavu. Tuwe tunasomesha ukweli, aseme bazalendo ni babaya, bazalendo ni babaya, lakini jeshi la taifa linaweza likasaliti nchi yao kabisa. Lakini kubale wenye walikuwa mbele, wenye walikuwa hata mstari wa mbele, nikamwambia silaha zote chini pale, silaha zote mtie chini na mwendo. Kundi la kwanza lilitiaka silaha chini, la pili kufika kusimamisha wakupatie silaha chini, ni masase ndio yenyewe wakati bali mwangaka masase kwa watoto benye nilikuwaka nao, hata blese hata moya, hata blese hata moya. Kwa upande wangu mimi tuna dawa, hapana mchezo. Tuna dawa, hapana mchezo, dawa nayo. Na kwa leo hii nitakusia kuhusu jeshi la FARDC. Ile niko ndani ya kule. Cha muhimu chenye mtayua, atupende tutumike kufro na jeshi lenye kuoza lisije tena likatekeshe mji wa Uvira. Tunasikilizana? Munapenda litumike kule? Jeshi la taifa likale, kama litaenda Kalemie liende, kama litabakia hapa Uvira kudispo libakie. Tu atupende kila mara jeshi la haya, atupende kila mara jeshi la kukatisha raia haya. Kwa hiyo FARDC isituchukie, lakini tunasema bahati sie tufunge mipaka ya kwetu Sud Kivu, kwa sababu madharau imezidi kukimbia vita mara kwa mara. Hii ilishakuwa ni vita ya tatu, wako wanakimbia. Ni jeshi gani iye? Napana ile habari kwa FARDC benekuwa umu baende baambie FARDC MAYELE bapinga kumstari wa vita kule mbele kule kuna kuprene de la muziki. Hatupende tupigane nao,
Sawa.
wanaonesha haya.
Haya basi.
Neno la tatu, napiga macho kwa watoto betu na ni watoto bangu bazalendo. Mie nilishaongoza kuwashinda mwe wote. Mie MAYELE nilishaongoza kuwashinda mwe wote. Naona hapa la généraux wanamimilika hapa, ba généraux wanamimilika hapa, benye abaonekane kule kushamba la vita, na muko watoto ya Uvira. Munapenda ile Uvira yenu? Uvira yenu munaipenda? Kila mtu niko général, kila mtu niko général. Sasa we général, maana ya général ni nini? Maana ya kuitwa soldat ni nini? Bongo yenu muko ba aventurier. Kama munapenda nchi yenu, kama munapenda nchi yenu, wote twende kwenye mstari wa mapambano, hapana kuzunguruka zunguruka mwai mwingine, mwai mwingine kuzunguruka, mwai mwingine kuzunguruka. Na adui iko wapi? Si mnamuona ule adui atatoka pale kunini? Si atatoka kumtoto wa bunduki? Babijana, munaweza ogopa Mnyarwanda? Munaweza ogopa Mnyarwanda?
Niisha kuwa mzee lakini niko mpambanaji. Naisha kuwa mzee lakini niko mpambanaji. Mie Kanyama Karoko. Kwa hiyo mupende mwingine yenu, mupende nchi yenu. Hapana rushwa. Mwenye atakula rushwa, kwa upande wangu mimi nachinjaka. Mie nachinjaka kama unakula rushwa. Unapewa rushwa unakula. Mimi nachinjaka ule mwenye kupewa rushwa. Na ndio maana abanipake rushwa, abanipate yake. Siweze pewa rushwa mimi. Kwa sababu ananiua tangia songa mbele. Kumbe wabiana wetu wazalendo, muingie kwenye msako wa vita. Hapana kuzunguka zunguka hapa Uvira hii. Kuko mamoya wenye baingia hata siku moja kule kufro. Na Mungu mwai mwingine. Na wasi sana tupambane na adui. Tusitekeshe mji wa Uvira, tusipate haya. Neno la kumaliza na maliza na population ya Uvira. Ndani yenu na mwe kuko washakiwa. Hii mwingine mnaficha maadui. Hii mwingine yenu mnaficha maadui. Kwa sababu mlisema tufanye kontroli na mwingine. Tena mwe ndio mnakataa. Mnakatalia nini? Mnajua kenye kuwa ndani ya mji wenu. Na wakati unatia nyoka na panya mungoa moya inafanya nini? Mzee inafanya nini? Huko wenyewe nakulaka ingine. Mwikala atasho watu wa Uvira. Ndani yenu na mwe kuko bakikulacho. Munapenda mgini yenu itekwe kisha mkimbie. Mwende itwa bageni. Barundi balitaa bafukuza pale, mabali bafukuza. Munaharibisha kwenu. Muko na vijana bene kustahili kukamata silaha. Kwa nini watoto wenu wasipigane? Hamkurudishwa Burundi. Watoto wenu hawakukamatiwa kule, wanarudishwa huko. Ile ni mambo ya haya. We Muvira mwenye kuwa hapa Uvira kwenu, Mufulero mwenye kuwa hapa Uvira, Mubembe mwenye kuwa hapa Uvira, Munyindu mwenye kuwa hapa Uvira, sie wote tusikamane njia hii, tufyeke nini? Adui. Tumalizie nini? Adui. Na waomba wa mama wa baba tuwe pamoja, tufyeke adui. Mimi warudi na kushukuru sana. Mungu akubariki. Na hii nafasi ulinzi ni yako.
Merci.